Hivi sasa ni wakati wa mazoezi yao ya kwanza, siku ya kwanza mara baada ya kuwasili hapa Arusha, na mazoezi hayo yakiwa yanaendelea nyuma yangu hapo, na washuhudia vijana wa Young Africans chini ya mwalimu Gamondi wakiwa wanafanya mazoezi na maandalizi kuelekea mchezo wao wa nusu fainali kombe la CRDB Federation Cup dhidi ya Ihefu Football Club. Mchezo wenyewe ni siku ya Jumapili tarehe 19, lakini Young Africans leo wafanya mazoezi ya kwanza yakiwa ni maandalizi ya mwanzoni kabisa kuelekea katika mchezo huo. Kumbuka tu Ayoma Media tuko hapa ikiwakilishwa na mimi Zaina Muhammad kwa ajili ya kuletea taarifa, habari na matukio kuhusiana na nusu fainali hiyo. Lakini nusu fainali ya kwanza itakuwa pale Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba ambapo Azam FC yeye atashuka dimbani dhidi ya Coastal Union. Lakini leo hii tuko hapa mkoani Arusha kukuletea taarifa za Young Africans pamoja na Ihefu Football Club, wao wakiwa wanakutana kwa mara ya kwanza kwenye nusu fainali kwenye kombe hili la Azam Sports Federation.
Bana. Sijawahi. Wameruhusiwa watakaa pale afu watatoka.
Mzee kwa makini bado
Ah. Haiendi.
Wameruhusiwa.
Tumewaruhusu kwa dakika kadhaa tu afu watatoka. Kama nyie tu 15 tu na nyie na wao. Twenzetu.
Kutoka katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro KIA, sasa ni takriban kilomita 50 hadi katika eneo la viwanja vya Aga Khan, nje tu kidogo ya jiji la Arusha. Kikosi cha Young Africans kinafanya mazoezi hapa tayari kwa ajili ya mchezo wake wa nusu fainali ya kombe la CRDB Federation utakaopigwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid mnamo Mei 19 mwaka huu. Upendo wa mashabiki pia umeonekana barabarani wakati boti ikiwa inapita kutoka KIA kuelekea hapa Arusha, ikiwa imetanda barabarani.
Sasa mimi nitembea yule dada yale mapenzi siku moja tuone. Oh bwana, leo tu mahusiano.
Lakini sio tu barabarani, Hapa katika mazoezi ambayo yanashuhudiwa katika viwanja vya Aga Khan, mashabiki pia wameonekana.
Test
Ni kwa namna gani kikosi hiki kipo tayari kwa ajili ya mchezo wao wa nusu fainali wa kombe la CRDB? Meneja wa timu hii Walter Harrison. Ni kwa namna gani Yanga wamejiandaa na mchezo huu? Meneja wa timu Walter Harrison anatueleza. Nafungia hapa. Channel ni Azam.
Nyumbani.
Katika dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta ndipo ambapo mchezo huu utachukua nafasi kuanzia majira ya saa 9:30 alasiri, na pia utakuwa mubashara kupitia channel ya Azam 1 Sports HD. Azam Sports. Nilikuwa nimekosea makusudi kwa Mlima Meru. Ule ni Mlima Meru. Ya wachezaji na mlima eh? Tutairudia.
Simsahau Master G Mondi.